Saa 1 na dakika 45 baada ya kuzama chini ya bahari, mawasiliano ya redio yakakatika na kufanya chombo ambacho huzama chini ya bahari, yani submarine kwa jina la Titan, kupotea katika bahari Atlantic siku ya Jumapili. Bahari ambayo imekuwa na mikasa mingi ya kutisha ambapo meli nyingi na ndege zimetokomea na sizijulikane ni wapi zilipoenda. Jina langu naitwa Ermaz na hii ni Manara TV. Chombo hicho ambacho kinamilikiwa na kampuni ya OceanGate Expedition hufanya safari zake za kubeba watalii na kuwapeleka chini ya bahari Atlantic kutizama mabaki ya meli ya Titanic iliyozama mwaka 1912 ikitokea Southampton, Uingereza kuelekea New York, Marekani. Ndani yake ilikuwa na abiria watatu, rubani mmoja na mtaalamu wa mabaki ya Titanic, ambapo kwa kawaida hutumia saa 8 kupeleka watalii chini ya bahari Atlantic, umbali wa mita 6,000 takriban futi 20,000 kutoka usawa wa bahari. Kampuni ya OceanGate hutoza kiasi cha dola za Kimarekani 250,000 sawa na euro 230,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 598 za Kitanzania kwa kila mtu mmoja atakayesafiri na chombo hicho kwenda katika mabaki ya Titanic. Bilionea wa Uingereza Hamish Harding ambaye alikuwa akiishi katika Umoja wa Falme za Kiarabu ni miongoni mwa abiria waliokuwemo ndani ya chombo hicho cha Titan. Hii imekuja baada ya kuandika kwenye mitandao yake ya kijamii siku ya Jumapili kwamba atakuwa ndani ya chombo hicho. Najivunia kutangaza hatima yangu ya kujiunga na OceanGate Expedition kwa ajili ya misheni yao ya RMS Titanic kama mtaalamu wa mission kwenye sehemu ndogo ya Titanic. Harding ambaye alijipatia utajiri wake katika sekta ya biashara ya anga ni mtu anayevutiwa sana na uchunguzi wa chini ya bahari. Yumo kwenye kitabu cha rekodi za dunia cha Guinness mara tatu, huku rekodi zake mbili zikiwa ni umbali mrefu zaidi wa kusafiri kwenda mbali katika kina cha bahari kwa muda mrefu zaidi, ambapo ilikuwa ni mission ya mwaka 2021. Yeye na mwenzake Victor Vescovo walipeleka manuari ya watu wawili ya Challenger Deep hadi kwenye kina kirefu zaidi cha Mariana Trench katika bahari ya Pacific Magharibi, ambapo ni takriban futi 36,000 karibu mita 11,000 chini ya usawa wa bahari, kulingana na kilele cha mlima Everest chini ya mita 9,000 juu ya usawa wa bahari. Meli ya Titanic ilijengwa na Waingereza na ikatangazwa kuwa kigezo kipya cha usafiri wa kifahari zaidi. Ilizama katika safari yake ya kwanza kuelekea Marekani mwaka 1912 baada ya kugonga jiwe la barafu. Mabaki ya meli ya Titanic yamegundulika kwa miaka mingi sana, na baadhi ya picha zake zinazojulikana zaidi ni zile ambazo zilipigwa mwaka 1986 kwa kutumia kamera za chini ya maji. Zoezi la kutafuta chombo hicho cha Titan ambacho kilikuwa kikisafirisha watalii wake mpaka bahari Atlantic ambako masalia ya meli ya Titanic bado linaendelea mpaka sasa, ingawa hakuna matumaini yoyote huenda wakapata manusura wa ajali hiyo. Jina langu naitwa Ermaz na hii ni Manara TV. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube kujipatia mwendelezo wa simulizi hii na mkasa huu wa Titan.